Viongozi, wazazi, walimu na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Ferdinand Kai. Mimi ni msemaji wa kundi la vijana ambao tunaamini katika uongozi mwafaka, uongozi bora. Sasa leo kwa sababu ya muda sitaongea mengi, lakini nitapangana na walimu nije nikae na nyinyi wanafunzi. Imetufanya tuko hapa ili tukaweze kujadiliana zaidi. Niko na historia ningependa nielezee. Mpaka leo mimi ni daktari, nimepitia shida nyingi, lakini leo hii kwa sababu ya bidii na kujitolea, leo hii mimi ni daktari. So tutapanga siku tutaongea na nyinyi wanafunzi. Walimu, nawashukuru sana kwa kujitolea kwenu hadi leo hii tumepata wale wanafunzi ambao tunaamini kwamba ni viongozi wetu wa kesho. Kwa hivyo ushirikiano wenu na wanafunzi na wazazi tunapatia hongera. Tuwapigie walimu makofi. Wazazi, mimi pia ni mzazi na naamini kwamba kama mzazi basi sisi ndio kitovu cha maendeleo ya watoto wetu. Ni kweli ama ni uongo? Sisi wazazi ndio tunaweza kudetermine pakubwa wanafunzi watoto wetu wanaelekea vipi katika maisha. Kwa hivyo tu kama vile Teachers Service Commission alikuwa anaongea, ni muhimu wazazi mkapate kujua majukumu yenu katika kulea yule mtoto. Hizi visa ambazo tunasikia za mihadarati, visa vya watoto kupata ujauzito wakiwa shule, naamini wazazi, walimu na viongozi tukishirikiana, haya mambo yatapotea. Mwisho ningependa kuongea na viongozi pia. Hapa tumesikia kwamba kuna wanafunzi ambao wameitwa kama special cases, kwamba wako na mahitaji maalum. So nikisema viongozi namaanisha nyinyi ambao mmekalia ofisi, mmekalia viti, lakini pia nyinyi ambao mnatafuta viti tu, mkaweze kushikana, mshirikiane ili hao wanafunzi wakapate kusaidika. Lakini pia sisi kama Kilifi South Youthquake, venye tumesikia kwamba kuna hiyo special cases, mwalimu mkuu, ningeomba nitaongea baadaye. Wale Kilifi South Youthquake kufikia sasa ni vijana 93. Kwa hivyo nitawahimiza kila mmoja atoe 300, kila mmoja atoe 100. Hiyo itakuwa ni 9,300 ambayo itatumika kununua uniform za wale wasichana wawili ambao wamesemekana ni special cases. Lakini pia na challenge wale viongozi wote ambao mko hapa, at least mkisimama hapa tuhakikishe kwamba tukiondoka hapa leo hii wale wanafunzi wao wamepata hizo karo ambazo zinatakana. Asanteni sana.